Mama. Mama. Shikamoo mama.
Ah! Fadhila. Ndio wewe Fadhila?
Ndio mimi mama.
Siamini ndani ya macho yangu kama wewe ndio Fadhila. Mwanangu mimi nilokuzaa Fadhila ndio wewe. Sasa vazi gani ulizovaa Fadhila hilo?
Sasa mama, mimi niko uchi. Uchi ninavyojua mimi ni sehemu hizi, lakini nimevaa nguo.
Wewe unajua umevaa nguo? Fadhila uko uchi wa nyama mwanangu. Fadhila umebadilika kiasi hicho mwanangu. Kwenda kusoma ndio imekuwa sababu ya kubadilika wewe. Kubadilika kivazi, kubadilisha mpaka nywele, umekuwa mzungu mwanangu. Ah! Mtihani huu. Masomo yako ndio yalivyokupelekesha hivyo, ubadilike kiasi hicho. Sijapenda mwanangu Fadhila, hilo sio vazi nilokulelea mimi hapa kijijini. Nimekulelea kwa kanzu, sio kwa vipesi kama hivyo mwanangu. Unanikosea.
Mama, uache kusema kila siku na wewe. Ah.
Ha! Hebu shika ikanga jistiri kwanza. Shika, jistiri kwanza.
Sasa mimi kanga nini? Ah.
Ha! Mtoto wewe mbona umekuwa hivi? Unanitirisha aibu, unanishirisha fedha, kashfa. Kwa nini wewe hivyo? Ha!
Huku mjini mama. Ah, watu wavae vijora hapo huko. Haya.
Ha! Mtoto.
Nilipopita mtaani watoto nashangaa huko.
Wakushangalia kwa hiyo utupu wa nyama uliokuwa nao, sio la kushangalia kwa umependeza. Hukupendeza hata kidogo, utupu wa nyama unaokwenda. Haya. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Pole sana na safari mwanangu.
Asante.
Vipi za masomo huko?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Asante mwanangu.
Naona umelala vipi? Unaumwa?
Mwanangu, wala si umu tu, si unajua tena. Kuhangaika mchana kutwa nimekwisha, niliporudi kondeni tena nimechemsha vihogo vyangu, nimelala, nimeona bora nijipumzikie hapa.
Aya, pole kwa macho.
Haya, asante.
Ila mama amekuletea zawadi.
Wow, asante mwanangu sana kwa zawadi. Haya mwanangu, sasa ushakuja hapa sasa nakuacha angalau upumzike kama siku tatu. Alafu tuingie kwenye michakato yetu ya harusi.
Harusi ya nani tena?
Barik.
Anataka kuoa? Raha jamani.
Ha! Mbona unasema hivyo? Kwa kuwa hujui kama wewe ndo atakaye kuoa?
Mimi na yule mshamba vitu viwili tofauti.
Ah!
Mimi na yule mama hatuendani hata kidogo. We muone vile alivyo mavazi yake. Hajasoma, hana hata elimu. Mimi nampeleka wapi mshamba yule?
Fadhila, huyu ndiye mume atakaye kuoa. Hakuna mwingine mume mwingine zaidi ya huyu. Na huyu ndo mimi nilompendekeza mimi kukuoa wewe toka hapo mwanzo. Najua huyu ndo atakayekuwa mumeo. Kwa nini mkatae leo? Kwa sababu kwenda kusoma kwa mkatae? Huyu mwenzangu hakataliki. Huyu ndio mume pekee. Ametuchukua sana, ametubeba sana. Ni mtoto mwenye maadili mazuri, ni mtoto jembe, halafu ni mwanamume shujaa. Huyu mwanangu Fadhila ndio atakaye kuwa. Hiyo ni amri, sio ombi. Bendera chuma na mlingoti chuma. Na kama hutaki kuolewa na huyo, labda wewe hukukana na tumbo langu miezi 9 na hili ukalinyonya. Huyo ndiye atakaye kuoa. La hutaki kuolewa na huyu, basi mie si mama yako, kamtafute aliyekuwa mama yako. Na kwangu mimi nataka uhame haraka sana.
Nisikilize mama, mimi nina mpenzi wangu na muda wote nakuletea hapa, tunataka tuoane. Mimi Mbaruk simtaki. Hatuendani sasa mimi naye.
Ah! Mtoto unanikaukia macho kiasi hicho, umekaa kama ndio kwa siku kuzaa.
Kwa hilo sawa, mimi naondoka. Kwa mwanamume yule?
Ondoka mwana kwenda.
No. Sio kupeleka ndo naenda hivyo.
Nenda mwana kwenda. Twenda, mama yangu na babangu haikuwa lolote. Seuze weje. Wewe ni kama ni kwangu mie. Mtakunitirisha aibu.
Na yule mwanamume si ana mbele hana nyuma, mwanamume wa nini yule?
Mtoto gani unaambiwa?
Nampeleka wapi yule?
Mtoto gani unaambiwa usosikia? Usosikia wazee wako, kusoma kwako ndio kuna kufanya wewe hivyo. Nenda, sitaki hata kukuona huku kwangu. Sitaki leo sije ukaja huku kwangu.
Chukua na mikanga yako.
Nenda huko. Tizama kile kiuno kama karambisi. Ha! Mtoto gani huyu? Kwenda huko tukurudi tena ndo hamtaki mume. Kabadilika kila Nywele kama mzungu. Mtoto mshenzi sana huyu.
Ehe, nashukuru Mungu kwa kukukuta. Maana ilikuwa nakutafuta kwa vumba na udi.
Fadhila.
Jina langu
Ni wewe
mwingine photocopy.
Fadhila, nzi asiye na mshauri hufuata mzoga hadi kaburini. Fadhila, niambie basi nimekukosea nini? Niambie basi kitu gani ambacho sijatimiza kwako? Nikufanyie nini ili mradi uweze tu kuona angalau chembe ya upendo wangu Fadhila?
Ulichonikosea kunyanyua hizo kwato zako moja kwa moja mpaka nyumbani. Umeenda kufanya nini? Umeniharibia mpaka umesababisha mama yangu kanifukuza. Umeridhika?
Fadhila,
Usinitafute.
Fadhila, tafadhali basi kuwa na angalau chembe ya huruma. Nakupenda Fadhila.
Eti wewe unanipenda mimi? Hebu jiangalie kuanzia juu mpaka chini, halafu niangalie na mimi. Kweli mimi na wewe tunaendana? Vitu viwili tofauti. Mimi na wewe hatuendani kwa chochote. Mtu wenyewe hujasoma, huna mbele huna nyuma. Na kuanzia leo neno la kuniambia unanipenda sitaki kulisikia, na uishie hapo hapo. Ukinikuta njiani sitaki hata salamu yako.
Fadhila, Fadhila.
Hujaua.
Bibi, pole sana. Kuwa free, punguza munkar tayari. Kijana wetu amepata ajali ndio, lakini tumempima tayari, tumemchunguza kwa makini tayari. Kwa hiyo tulichogundua kwake, alipata ajali lakini kapata tu mshtuko ndani kwa ndani. Kaumia tu mguu kidogo, kaumia na mkono tu kidogo. Umesikia? Kwa hiyo tayari mgonjwa wetu anapatiwa huduma ndogo ndogo na manasi wangu. Kwa hiyo tukitoka hapa mgonjwa wetu tutampa ruhusa ataenda nyumbani, lakini pia tutampa na dawa za maumivu za kutumia, tutampa za vidonge za kula, alafu baadaye pia tutampa na dawa za kupaka. Umesikia bibi eh? Okay, kwa hiyo kuwa free, lakini pia usisahau afanye na mazoezi madogo madogo ili kuendelea na afya yake.
Ya kidonge kimoja kwa siku mara tatu, na ya kupaka mguuni na mkononi asubuhi na jioni.